Yake akashuka duniani, kapigwa kateswa, akasulubiwa Yesu akafa, ili mimi na wewe tuokoke. Akasulubiwa Yesu akafa, ili mimi na wewe tuokoke.
Getsemane alienda Yesu kuomba pamoja nao wanafunzi wake. Yuda akaja na kundi kubwa sana, panga marungu toka kwa wakuu wa makuhani, wakamkamata Yesu wakampeleka kwa Kayafa kuhani mkuu. Wakatafuta ushuhuda wa uongo juu ya Yesu wapate kumuua.
Ndipo wakamtemea mate, wakampiga makonde, wengine wakampiga makofi, wakisema, "Ewe Kristo, tufungulie ni nani, tufungulie ni nani aliyekupiga?" Makuhani na wazee wakamfunga Mwokozi, wakampeleka hadi kwa Pilato. Ndipo wakamtemea mate, wakampiga makonde, wengine wakampiga makofi, wakisema, "Ewe Kristo, tufungulie ni nani, tufungulie ni nani aliyekupiga?" Makuhani na wazee wakamfunga Mwokozi, wakampeleka hadi kwa Pilato.
Yesu alinyamaza kimya, hakujibu hata neno. Pilato akashangaa sana. Wakapiga kelele wakisema, "Yesu asulubiwe." Pilato akasema hana hatia na Yesu mwenye haki. Wakamvua mavazi, wakamvika vazi jekundu, taji ya miiba wakaiweka juu ya kichwa chake. Wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki, wakamsulubisha Yesu kafa kifo cha aibu.
Lakini haya yamekuwa maandiko yatimizwe, Yesu alikufa na akafufuka. Lakini haya yamekuwa maandiko yatimizwe, Yesu alikufa na akafufuka. Haleluya, oye, nguvu za kifo zimeshindwa, shetani ameshindwa, mbinguni sasa kwetu. Haleluya, oye, nguvu za kifo zimeshindwa, shetani ameshindwa, mbinguni sasa kwetu. Lakini haya yamekuwa maandiko